Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Angel kutoka katika CLMN, yani Christian Life Ministry for All Nations. Nipo hapa leo kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unasema nguvu iliyopo katika kinywa chako kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Bwana wa utukufu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kutupa neema ya kuketi tena mezani pako, kula na kunywa. Katika jina la Yesu tufundishe, e Bwana, tupate kuelewa, utufunulie tupate kujua mambo yote ambayo Mungu umewakirimia wale wanaokupenda. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu katika kinywa cha mtu ambaye anamjua Mungu, nguvu ya kuua, nguvu ya kuhuisha, nguvu ya kubariki na nguvu ya kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko nyakati na majira ambayo mtu hutakiwa kuzitumia nguvu hizi anapohitaji kuzitumia. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anapenda watu, lakini Mungu ni Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, lakini kuna wakati Mungu hasira yake inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuagiza tuwapende na kuwabariki wanaotulaani. Ametuambia tufanye hivyo kwa sababu kwa kufanya hivyo tunawaonyesha jinsi gani upendo wa Mungu ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja kusahau kama watoto wa Mungu kwamba iko silaha katika kusema kitu. Ndio maana anasema hata sasa hamjaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa una uwezo wa kutumia kinywa chako sawasawa na vile Mungu alivyokusudia, unaweza ukaleta matunda ama matokeo ambayo yalikuwa hayawezekani katika mazingira uliopo. Kwa sababu kizazi hiki kinataka ishara. Kizazi hiki kuna vitu haviendi usipotamka wakaona vinatokea. Na ndio maana unapomsubiri Mungu afanye, unakuta kwamba utaendelea kuomba kuomba, lakini unapokuja kuwa jasiri na kutamka vitu hadharani, wakati fulani ni kama unataka kuona utukufu wa Mungu ukidhihirika katika lile eneo. Mungu anakuja kulikamilisha lile ambalo umelisema, kwa sababu umesema katika yale ambayo ni maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko nguvu ya kuhuisha katika kinywa cha mtu anayemwamini Mungu. Iko nguvu ya kuua katika kinywa cha mtu ambaye anamwamini Mungu. Iko nguvu ya kubariki, iko nguvu ya kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi kutamka laana, sikufundishi kutamka mauti, lakini kuna wakati unaweza ukatamka hivi vitu na Mungu akafanya. Si mara zote sana unaweza ukasikia mafundisho ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa vita sitakuchagulia silaha, utatumia silaha kulingana na vile Mungu ama Roho wa Mungu anavyokuongoza wakati ule. Lakini iko faida ya kutamka matendo makuu ya Mungu katikati ya jamii isiyomwamini ama ile inayomwamini, ili wapate kumwamini Mungu zaidi. Unaweza ukawa kama Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukafanya kwa namna nyingine. Pana shida, pana changamoto. Unawaambia, sikilizeni ndugu zangu, kama ishivyo Bwana Mungu amesema ya kwamba muombeni, mtafuteni siku zote, mtafuteni pasipo kukoma, muombeni pasipo kukoma. Unawafundisha, lakini katika kuwafundisha nawaambia yameonekana madhara 1 2 3, lakini maneno ya Mungu yako wazi, yanatufundisha tuombe siku zote, tuombe daima, tuombe pasipo kukoma, na tukiomba tukiamini Mungu anakwenda kutusikia. That is the moment ambapo unakwenda kutamka vitu vinakwenda kusikika kwenye masikio ya watu, wanaenda kushuhudia ukuu na uwezo wa Mungu wako. Kwa kuna nyakati unapoziona kwenye jamii yako ni fursa, lakini kumbuka kitu kimoja tunajifunza, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uko ujasiri katika kutamka, ujasiri katika kutumia kinywa chako kama muamini, kwa sababu unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote unafanya mapenzi yake. So, sio kila mtu ambaye anamuita Mungu ana uwezo akatamka kitu chochote kwa jina la Mungu kikawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko siri ya funguo Ya Mungu kuachilia kile ambacho kinapaswa kuachiliwa, kwa sababu unampenda na umezishika amri zake, unayatenda mapenzi yake. Amri zake wala si nzito. Kwa kuna wakati wa kumtukuza Mungu kwenye jamii uliopo, kuna wakati wa kutamka adhabu mahali ulipo, lakini mambo haya yote yanafanyika kwa watu ambao kweli wamejidhabihu kwa Mungu na Mungu anawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukawa unakemea pepo hapa, pepo aliondoke, anakuja mwingine anakemea, linaondoka. Kwa nini? Kwa sababu sauti yake, mamlaka yake inajulikana katika ulimwengu wa roho. Wanakuuliza wewe ni nani? Ndio unatumia jina la Yesu. Umeambatana na mtumishi wa Mungu Yohana, umeambatana na mtumishi wa Mungu ama mchungaji wa Mungu, lakini wewe ni nani? Ina maana mamlaka yako ulionayo katika ulimwengu wa roho ndiyo ambayo inasababisha zile roho zikatii. Kwa sababu gani? Wewe nje na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, umeathiriwa vipi na maisha ya Kristo kwenye maisha yako? Ama una matokeo gani mara baada ya kumfuata Yesu Kristo? Ni badiliko gani la ndani limetokea mara baada ya kumfuata Yesu Kristo? Tukizingatia haya, unakuta kwamba inakuwa ni rahisi sana Mungu kutukuzwa kwenye maisha yetu. Sio tu kwa sababu kwamba nimepewa mamlaka, Mungu ameniambia nitafunga, vitafungwa, nitakavyovifungua duniani na mbinguni vitakuwa vimefunguliwa, nitakavyovifungua mbinguni duniani vitakuwa vimefunguliwa. Hayo yote yatakuwa tu ni maigizo. Kwa sababu gani? Wewe binafsi ni nani? Je, mbingu zinakutambua? Mungu anakutambua? Mwisho wa siku watu wamekufa kwa sababu ya kulitumia jina la Bwana Mungu wao bure, kwa sababu hawakuwa na uhalali ama haki ya kuzitoa mamlaka fulani kwenye eneo walilopo. Wanasema ninaangusha ngome za giza kwa jina la Yesu, ninaangusha roho za mauti, roho za ajali. Unakuta zile roho zinakuja, zinakuvamia, zinakuua. Kwa sababu gani? Haukuwa na haki, haukuwa mtu uliyestahili kusema yale unayoyasema. Na ndio maana maneno ya Mungu anatufundisha, anasema kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu sana wa mtu mwenye haki kumwomba sana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maombi ya mwenye haki si kelele, sio kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni kelele. Sasa tunajuaje kwamba huyu ni mwana wa Mungu na si mwana wa Mungu? Yako mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kwamba tunachomuomba Mungu anatusikia na siku zote anatusikia. Tunajifunza wapi? Yesu alipokuwa akiomba kwa habari ya Lazaro, alimwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu unanisikia na siku zote unanisikia, lakini kwa ajili ya hawa ambao wapo ili eneo, nataka huyu jamaa atoke huku ndani. Tunaona Lazaro alitoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati ambao unafanya vitu ili tu watu wamjue Mungu wako, si kwamba hujui kwamba Mungu anaweza akafanya, ila umeamua kufanya ili watu walio lile eneo waweze kujua kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ya mauti, iko nguvu ya uzima katika ulimi, katika kinywa chako. Unaitumia vipi na ni mazingira yapi? Na inapoleta matokeo, Mungu anautukuzwa kwa kiwango gani katika yale unayoyaomba? Ama unayaomba kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Na ndio maana kuna wakati Mungu anatufundisha, anasema hata mwaomba hampati kwa sababu mwaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba kitu chochote mbele za Mungu, zingatia Mungu ana utukufu gani katika hiki ninachokiomba. Wakati wa vita sikulazimishi, utatumia silaha ambayo Mungu ameachilia ndani ya moyo wako. Ndio maana kuna wakati manabii anakuambia, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, basi moto utoke juu na uwalambe hawa watu. Ni wakati wa kujitetea, ni wakati wa kuokoa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukatembea kama akina Stefano. Anapigwa, anasema Mungu wasamehe watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kupewa silaha mkononi haina maana kwamba uitumie vibaya. Yule aliyekupa silaha anajua kwamba utaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, angalia Mungu anahusika vipi na kutukuzwa na jambo hili ambalo ninalifanya. Ujumbe huu naupeleka ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe kujitetea, ama kuandaa watu waweze kufanya kitu cha kukamilisha ndoto zangu, ama ni Mungu amenipa maneno ya uzima niwape watoto wake.
Kuna vitu vingi vinaharibiwa kwenye madhabahu ni kwa sababu ya matamaa na matamanio ya watu wengine. Mtu anajua kabisa hili neno, hiki chakula sio cha kusudi wala si cha wakati, lakini kwa sababu anataka kutengeneza mazingira ya kuchukua kitu kwa mtu, anapeleka ule ujumbe. Ama anajua kabisa kwamba haya si maneno ya uzima, lakini anaenda tu kwa sababu amekosa kitu cha kuzungumza. Unapokuwa hauna kitu cha kuzungumza, nyamaza. Mwambie Mungu, ndio nina huduma, nina mazingira haya. Inua mtu siku ya leo ambaye atazungumza sawa sawa na mapenzi yako. Ama kwa dakika hizi chache, Mungu, ninainama mbele zako, panda kitu ndani yangu, sema kitu ndani yangu, sema neno moja ndani yangu, ili watoto wako waondoke wameshiba, wamekula mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujui ya kwamba kila mtu atakuja kutolea hesabu ya mambo ambayo alikuwa akiyazungumza kwenye masikio ya watoto wa Mungu. Ndio maana watu wamekuwa wakizungumza kiholela, wakifanya na kufundisha kiholela. Leo mtu muumini ama mtu wa kawaida anarithi adui, unarithishwa adui. Huyu mchungaji anamchukia mchungaji, unarithishwa kwa sababu ya maneno yaliyoua, yanayoua yametoka kinywani mwa mtumishi ambaye hayakutakiwa kutoka. Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba angalia maneno, hata kama ni mwana wa Mungu unayoyatoa, yana nguvu gani ya kumtukuza Mungu. Unapoyatoa na kuyachilia kwenye masikio ya watu wengine, yanakwenda kuhuisha na kwenda kuua. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alibariki neno lake. Amen.